Onyeshe kitu fulani fulani fulani. Soma tusikie Wagalatia 4:23. Wagalatia 4:23.
Andiko linasema hivi 4:23 wa Galatia inasema, lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili,
Inasemaje? Ndiyo. Aha. Yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili. Ndiyo.
yule wa muungwana kwa ahadi.
Aha. Unaona? Kuna wa mwili na kuna wa ahadi. Na ni maagano mangapi?
Mawili.
Two covenant. Two covenant. Moja ni ya mwili, wewe. Siwamuke, usimame mpaka pale. Moja ni ya mwili. Halafu ingine ni ya ahadi.
Ahadi.
Sasa tupe habari.
Andiko linaendelea na kusema, mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana hawa ndiyo kama maagano mawili, mmoja kutoka mlima Sinai, lizaalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Maliza.
Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni,
Ndio. Uzao.
umelingana
Wamesema uzao kwa utumwa. Tumeshaisoma.
ya.
Tumeshaisoma. Sasa katika Sinai kuna nitatumia jina gani? Ujumbe wa Sinai ni ujumbe wa kimwili. Ujumbe wa Sinai. Ukihubiri ujumbe wa Sinai, ndugu zangu, acha niwaambie, ujumbe wa Sinai huokoi mtu. Na wale ambao walitakikana waokolewe na ujumbe wa Sinai walishindikana. Ndio Mungu akatumia agano jipya la ahadi. Ndio Paulo anaandika anasema, wale ambao ni wa imani ndio watoto wa Ibrahimu. Wale wa imani ndio watoto wa Ibrahimu. Sinai, kisa cha Sinai kinakaaje? Kwanza unaposikia covenant, unaposikia agano, agano ni mapatano ya wangapi? Sehemu mbili zinapatana. Kwa hivyo ndio Sinai kutolewe agano, Mungu aliwahubiria kwanza Waisraeli kwanza. Mungu hakukuja tu akasema kujeni mchukue amri 10 ama wapelekee amri 10. Walikuwa kwanza na mapatano. Mnaonaje? Niwape? Ndio, tupe. Haya, Mungu akaweka ile siku ambaye anakuja kuleta, na akaleta amri 10. Akaleta amri 10. Hizo amri 10 ziliwekwa katika saduku, na hiyo saduku lilikuwa linaitwa saduku la agano, kwa sababu saduku la agano lilikuwa na agano ndani. Kumbukumbu ya Torati 4:13. Kumbukumbu ya Torati 4:13 inasema pesh, katika hiyo saduku ya agano ilikuwa na amri 10 za Mungu, na ilikuwa na watu ambao Mungu alikuwa amechagua wa kuguza. Ungeguza kama Mungu hajakuchagua, ulikuwa unaona cha mtamakuni, kwa sababu hapo kulikuwa na maagizo ya Mungu, tabia, character of God ilikuwa katika sanduku, ambaye Mungu alikuwa anataka Waisraeli wakae kama alivyo yeye, a God character. God character ni zile amri 10 alipeana Sinai. Sinai, God character. Sasa wakati Mungu alipopatana na wao awaletea amri 10, kama umesoma hiyo Kumbukumbu ya Torati 4:13, imesema akawapa agano lake zile amri 10. Akawapa agano lake zile amri 10. Kwa hivyo amri 10 ni agano na ziliwekwa katika sanduku la agano. Katika sanduku la agano. Hebu soma nafikiri ni Ufunuo 11:9. Ni Ufunuo 11:9. Inasema nini? Inasemaje?
Na watu wa hao jamaa
Hapana, si hapo. Hiyo ni ngapi unasoma?
11.
Ufunuo 11 na 9:11. Na hekalu lililoko mbinguni likafunguliwa. 11:19.
Nasema, kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa,
Inasemaje? Sasa sikilizeni. Sikilizeni. Hekalu la Mungu liko wapi? Liko mbinguni. Likafunguliwa. Hekalu la Mungu liko mbinguni likafunguliwa. Alafu
na sanduku la agano
na sanduku la agano.
lake likaonekana ndani ya hekalu lake.
Oh. Hebu niitie huyu mweupe huyu. Huyu. Amegojeka. Karibu hata niseme huko mgonjwa. Kuja, kuja hapa dada yangu. Kuja hapa, kuja hapa. Kuja, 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 ni wewe na ngoja. Ni wewe na ngoja ukuje. Njoo. Karibia hapa, hapa, hapa karibu na mimi. Njoo dada yangu. Kuja, kuja na kugojea. Na kugoja dada yangu njoo. Karibu, karibu. Karibu ukaya hapa hivi. Sasa hekalu la Mungu liko mbinguni likafunguliwa na sanduku la agano lake likaonekana mbinguni. Kwa hivyo ina maana Mungu hata kabla ya wana wa Israeli, hata kabla ya wana wa Israeli, kwa sababu hekalu la Mungu halijatengenezwa mbinguni wakati wa wana wa Israeli. Hekalu la Mungu limetengenezwa milele zote. Mbinguni milele zote kuna hekalu, si ndio? Na kwa sababu kuna hekalu, kwa hivyo katika hekalu la mbinguni kuna sanduku la agano liko hapa. Sanduku la agano liko wapi? Hapa. Sasa nisaidie Warumi 5:13. Warumi 5 mstari wa 13.
Inasema 5:13 Warumi inasema, maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria.
Inasemaje? Ndio. Ndio. Na mumesikia hiyo Kiswahili vizuri? Dhambi haiwezi kuhesabiwa pasipo sheria.
Sheria
Na kabla ya dhambi, kabla ya sheria kulikuwa na dhambi.
na dhambi.
Sasa Kaini si aliua ndugu yake?
Ndio.
Si alihesabiwa dhambi?
Ndio.
Kulikuwa na amri ilikuwa inasema usiue. Ilikuwa imeandikwa mahali. Kwa sababu Sinai ndio tunapata amri 10. Na kutoka Sinai na Kaini si ni mbali.
Ndio.
Lakini Kaini anahesabiwa dhambi kwa kuua Abeli, ni dhambi. Na hakuna dhambi bila sheria.
Sheria
Kwa hivyo ina maana amri 10 hizo zilikuwepo kabla ya Sinai. Amri hizo zilikuwepo kabla ya Sinai. Swali sasa, hawa akina Kaini, Abeli, Yusufu walikuwaje wanazielewa hizo amri wasizikosee? Zilikuwa zimeandikwa kwa mawazo. Kwa hivyo hata Ibrahimu, ukisoma kitabu cha Mwanzo 26:5 inasema Ibrahimu
inasema 26:5
23, 26:5. Ndio tunasema wale wa imani ndio watoto wa Ibrahimu.
Mwanzo wa Ibrahimu.
Hapa sasa, hapo ndio tunajaribu turudi hapo. Tuwe watoto wa Ibrahimu kwa imani.
Imani.
Kwa sababu wale waliokuwa na agano linalofananishwa na Hajiri la mauti Sinai. La mauti Sinai lilikuwa wanaandikiwa usiue, usiseme, usiibe. 10, si ndio? 10 walikuwa wanaziona na macho, walikuwa wanazisoma, lakini kile ambacho kilisababisha kwao hazikuweza kuingia kwa mioyo yao, lakini walikuwa wanasoma kwa macho. Lakini nasema kama wangedumu katika agano hilo, Israeli ingekuwa ipo mpaka sasa. Lakini kwa sababu walikosa kudumu katika agano, ndio Mungu akatumia agano la pili ambalo ndio tuko nalo sasa. Na ndio nataka nikuonyeshe litakusaidiaje agano la pili. Kwa sababu agano la kwanza Lilikuwa na upungufu. Paulo anasema kama halingekuwa na upungufu halingetafutwa la pili. Kwa hivyo Mungu alitafuta la pili kwa sababu la kwanza lilikuwa na upungufu. Ndio inaitwa la Sinai, lizaao kwa utumwa.
Pungufu.
Yaani hakuna mtu ambaye ako kwa shida kama mtumwa wa amri kumi. Wasabato na amri kumi na wakipigwa nazo, ai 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 ai, utanoa zote. Upimwe na amri kumi, ndugu yangu. Hata sabato yenyewe hii isemekane katika amri kumi, ile sheria tu upimwe nayo, ama upewe sheria saa hii sabato upewe wewe sabato kwa hiyo sheria, ndugu yangu, utawezana naye? Utawezana naye kwa sababu ile ilikuwa inazaa kwa utumwa. Walishindwa kuitimiza kwa sababu haikuchanganyikana na imani. Watoto wa imani ndio watoto wa Ibrahimu. Kwa hivyo kabla ya Sinai amri kumi zilikuwa zimeandikwa katika mawazo yao. Swali, huko kwa Ibrahimu ilikuwa mwanamke wakati yako na hedhi asikuje kwa mkutano? Yeah? Ilikuwa unaota? Haikukua. Kwa hivyo tunaporudi katika imani ya Ibrahimu, sasa hii ambaye sasa hizo vitu unasikia ati oh, kiwete asikaribie, oh, mwanamke akiwa na siku zake asikaribie makutano, oh, akizaa mtoto sijui ategwe, sijui siku kwa fulani, haipo, haipo, kwa sababu tunarudi katika kuwa na ahadi ile ya Ibrahimu, na katika tunakuwa huru. Hatutakuwa tena watu ambaye tuko kwa mateka tena, tuko huru katika Kristo Yesu. Nasikia kama nyinyi ni uzao wa Ibrahimu. Waislamu sasa hivi wanasema sisi ni watoto wa Ibrahimu. Wayahudi wale ambayo wako kule Palestina wanasema sisi ni watoto wa Ibrahimu. Lakini kitabu cha Wagalatia kinasema kama nyinyi ni watoto wa Ibrahimu, kama nyinyi ni uzao wa Ibrahimu, ni Wakristo ambao watapata ahadi za Ibrahimu. Wakristo. Wakristo wanakuwaje? Wakristo ndio wakuwe wazao wa Ibrahimu kwa kumwamini Kristo. Kwa hivyo hatuokolewi kwa kuamini amri kumi. Ndugu zangu, tunaokolewa kwa kumwamini Kristo. Si amri kumi zinaokoa mtu. Tunaokolewa kwa kuamini Kristo, kwa imani katika Kristo. Kwa hivyo tunapoenda kuhubiri pale, hatuwezi kwenda kuhubiri amri kumi. Tutamhubiri nani? Kristo. Tutakapomhubiri Kristo, ndio unaona hii hema vile navyo, vile hii hema vile imetengenezwa. Hii hema vile ilikuwa imetengenezwa, ilikuwa mwenye dhambi anakuja hapa, si ndio? Dhambi ilikuwa inateketezwa hapa. Ikishateketezwa hapa, hapa kulikuwa na maji ya kunawa iko hapa. Hii maji hii inawakilisha kwa sasa ubatizo. Inawakilisha nini? Ubatizo. Lakini hapa inawakilisha Kristo Calvary. Wacha niwaambie kitu moja. Unajua kuna vitu tunahitajika tuchimbe kwa undani kidogo. Maana usipochimba kwa undani utasikia mtu kama ameharibika akili. Yesu alikufia dhambi na akalipa deni ya dhambi. Isipokuwa ni watu ambao wanarudi huko, dhambi Yesu alikuwa amemalizana naye. Wacha niwaambie kitu ya kwanza. Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi. Ni dhambi gani Yesu alikufia? Gani? Sasa hii ukienda pale uzini, Yesu anakufia? Bado. Sasa ukisema hivyo na inasema kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe. Si Yesu angekuwa atabeba hata hiyo yetu tunazini anabeba tu. Paulo anasema Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zilizotangulia. Kwani dhambi iliyofanyika Eden ndio ilisababisha Yesu kuja kufa. Hizi zingine unasikia kuzini, kuiba, sijui nini. Hizo ni matunda ya dhambi iliyoanza Eden. Ndio kunakuwa na matunda ya dhambi.
Kwa sababu kama pale Eden hawangekula lile tunda, nataka nikwambie usizini, usiibe, ingekuwa hapa duniani. Ndio naona Kaini yeye anahesabiwa dhambi ya kuua baada ya tunda kufanyaje? Kukuliwa. Waliuana huko kwa Eden. Waliuana. Walikuja kuuana baadaye. Kwa hivyo kile kilifungua sehemu ya kuasi Mungu ni wakati dhambi ilifanyika Eden. Watu walikuwa na nature of God, a God character. Na ndio Mungu anataka kuturudisha hapo. Tuwe na God character, tabia ya nani? Ya Mungu. Tabia ya Mungu. Ambaye hiyo tabia ya Mungu inaonekana katika Kristo. Katika Kristo ndio tunaona tabia ya Mungu haswa. Sasa wakati mtu anaposikiliza Injili, Injili kwanza inaua mwili wa dhambi. Unateketea, unazikwa mwili wa dhambi. Unasikia ya kwamba Injili inapohubiriwa kwanza kwa mtu ambaye anahubiriwa Injili kweli, anaipata Injili. Anapoipata Injili hapa, anakufa, anazikwa, anafufuka, anakuwa mtu mpya. Anakuwa mtu mpya. Akishakuwa mtu mpya, sasa hapa tuko ndani ya kitu inaitwa the way oh God is in the sanctuary. Yaani hapa Mungu ameweka taratibu zote zako mpaka umufikie Mungu. Kwa sababu tunatakikana kwenda kwa Mungu. Na tunatakikana kuwa kwa Mungu tukiwa hapa duniani. Maana Biblia inasema kwamba mtazameni, tazameni juu Kristo aliko. Tunatakikana kuwa mbinguni tukiwa hapa. Wale Mafarisayo walimuuliza Yesu, ufalme wa Mungu utakuja lini? Yesu akawaambia ufalme wa Mungu si wa kutafuta ndio ule pale ati unakuja. Akawaambia ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Alikuwa anazungumzia nini? Ufalme wa Mungu. Alikuwa anazungumzia ufalme wa Mungu akiwa ni Kristo mwenyewe. Kwa hivyo wale ambao Kristo anayeishi ndani yao tayari wako katika ufalme wa Mungu. Kwa hivyo tunatakikana kuwa mbinguni tukiwa wapi? Tukiwa duniani. Yesu anasema niko ndani yenu na nyinyi mko ndani yangu. Sasa kama tuko ndani ya Yesu na ako mbinguni, si tunatakikana tukue mbinguni? Kwa hivyo ufalme wa Mungu hauonekani ukiwa pale. Ingawa Biblia inasema Yesu atarudi, lakini wale ambao Yesu atakuja kuchukua si watu wataenda kutrainiwa kukaa mbinguni, ni raia wa huko. Ati Mungu ameenda akaanza training. Nasema wenyeji wetu ni huko. Kwa hiyo anatakikana, anasema Yesu anasema, hey, natamani hiyo maneno itoke mzuri. Natamani sana. Yesu anasema mimi si wa ulimwengu huu na nyinyi si wa ulimwengu huu. Kama mngekuwa wa ulimwengu huu, ulimwengu huu ungewapenda walio wa kwake. Lakini kwa sababu nyinyi si wa ulimwengu huu, ulimwengu huu hauwezi kuwapenda. Kwa hivyo sasa kama nyinyi si wa ulimwengu huu, kwenu ni wapi? Sasa mnakaaje mbinguni na mko hapa? Kwa njia gani? Imani aje? Kwa kumwamini Kristo akiwa ndani yetu. Kwa hivyo tunapomwamini Kristo tunaishi, tunakuwa mbinguni, unakufa. Kutoka hapa unaingia hapa, unaanza kujivijali hapa na mikate. Unaanza kujivijali hapa. Neno la Mungu linakaa kwako kwa wiki, maburedi kukula. Unaona maburedi hapa? Hapa ni kujivijali tu kwa mtu ambaye anaingia hapa. Hapa. Sasa ukiingia hapa, nataka nikwambie nuru kubwa inaonekana. Nuru kubwa inaonekana. Alafu unakuwa mtu wa maombi ambayo yanaenda kwa Mungu direct. Hauhitaji mtu ati huu wacha niende nikueleza akaniombee. Unajiombea wewe kwa sababu tayari Kristo yuko ndani yako. Maombi yako yanaenda mbinguni direct. Usiseme ati huu mzee wa kanisa huu, hapana. Unahitaji kujiombea wewe mwenyewe. Kutoka hapa unakuwa hapa ndani uko kwa Mungu mwenyewe. Hapa kuna sanduku la agano. Hapa kuna malaika ambao wako hapa, makerubi ambao kiti cha enzi kiko hapo. Sasa swali, hebu nisaidie 6:16 Wakorintho wa pili. Hebu nisomee ninapoenda kumalizia.
Inasema
Inasemaje?
hivi,
Ndio.
Tena pana mapato gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Ehe. Ndio. Hebu anzia ngapi? 13. Nyinyi ni hekalu.
Yes, ni 9:13.
9:13. 9:13 ama 6:13.
Soma Wakorintho wa kwanza 3:16.
Ehe.
Au hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Ndio. Haya sasa subirini sasa muone maneno hapo. Dada yangu sikiliza hapo maneno, sikiliza maneno sasa hapo. Hii ni hekalu hii. Hii ni nini? Hii ni hekalu. Na Mungu alikuwa amewaambia wajenge ili Mungu aweze kukaa nao. Kwa hivyo wakati ambapo kulikuwa na amri 10 za Sinai, Mungu alikuwa anakaa wapi? Kwa hema. Alikuwa anakaa kwa hema. Kwa hivyo walikuwa na amri 10, sawa, lakini Mungu alikuwa anakaa kwa hema. Lakini saa hii tunasoma andiko ambalo linasema nyinyi ni hekalu ya Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Sasa kama Mungu anakaa ndani yetu na sisi ndio hekalu ya Mungu, lazima huu mwili tulio nao lazima uigiane kama hekalu. Angalia. Unaona hivi? Unaona hiyo fence? Hiyo fence inawakilisha nini? Nje. Inawakilisha nje. Hii ni mavazi hii. Hii ni mavazi hii. Uwe mwanaume, uwe mwanamke, Mungu anaangalia mavazi kwa sababu wewe ni hekalu la nani? La Mungu. Na Mungu alikuwa ameweka nini? Kwa hekalu. Kwa hivyo lazima watu wote ambao Mungu anakaa ndani yao, lazima nje kuwe tofauti na duniani. Kuwe tofauti na duniani. Kuwe tofauti na duniani. Unaona Mungu anasema mwanamke avae hivi. Wacha niwaambie ndugu zangu, inabidi uwe na matengenezo, tufanye matengenezo hata ya mavazi. Kuanzia nyumbani mpaka hapa unakuwa na mavazi ambayo ni ya kujistiri. Hebu nisomee Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 9. Wanaume pia nao hivyo hivyo, si wanawake peke yao. Lazima tuwe na nje inayoonekana ni wacha Mungu. Hata mwanaume usivae nguo inabana mwili yako. Mwanaume usivae nguo inabana mwili wako. Vaa nguo ambaye inatoshea mwili wako na haibani mwili wako. Na uvae nguo ambaye inaonyesha ya kwamba huyu mtu, unajua, wacha nikwambie. Unaona watu wa Uhuru? Tumie nani? Hata nitumie hivi nimevaa. Nitumie hivi nimevaa, si ndio? Wewe unaonaje nikienda sasa kwa kilabu niwaambie wewe nipe Tusker? Hata watauliza hii. Upasa amekuja kunywa pombe huku. Unaona eh? Kwa hivyo vazi ambalo unalivaa kuna mahali halitakukubalisha uingie. Vazi unalolivaa vaa. Ukiona tumeanza kubadilisha mavazi, ujue kuna kaukora. Ujue kuna kaukora. Unaona mkolino? Mkolino akitaka kuvuta sigara atabidi atoe kile. Itabidi atoe kile. Yaani kuna mavazi ambayo yanaonyesha huyu mtu ni mcha Mungu. Na ni mahali kuna maquotation ambaye yamenitoka kidogo, sijatayarisha maana sikukuwa nimedhani nifundishe hiyo somo, nimefikiria tu hapa hapa tu. Kwa hivyo kuna maquotation ambaye yanaunga mkono mavazi ya watu wa Mungu, wana matengenezo. Asoma hiyo 2:9 Timotheo wa kwanza. Haya, soma hivyo. Ehe.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu.
Hivyo hivyo. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Sasa unaona nini? Kuanzia hata kwa hawa watoto wetu, hawa akina Beshi. Tunatakikana kusuka nywele kwanza itoke, iishie kutoka kwao. Hawa watoto tulio nao, sawa eh? Alafu inapokuja kwa watu wazima nao inakuwa nayo hakuna. Hakuna mwana matengenezo ataenda pale anunue nywele Aende pale kwa saluni aseme ati nishuke. Hiyo uitoe kabisa kwa akili, kwa sababu Mungu anakuangalia. Na utakapofanya brada hapa, utakapofanya brada hapa, hapa nje, hapa hapa ndani, Mungu atakaa. Kwa hivyo wale wanasema Mungu anaangalia roho, haangalii mwili, uongo. Uongo mkubwa kabisa. Inakuwaje Mungu anasema sisi ni hekalu la Mungu? Na Mungu anaposema sisi ni hekalu lake, si ako na hekalu lake haswa ambalo anamwambia Musa jenga kama hili liko mbinguni. Alafu anasema sisi ni hekalu. Kwa hivyo ametuumba kwa njia hiyo hiyo tu. Hiyo hiyo tu. Hapa panawakilisha wapi? Muonekano wa nje. Muonekano wa nje bado una mata sana kwa mwana matengenezo. Muonekano wa hii tunamaliza hapo. Tukitoka hapo katika ndani sasa. Ndani sasa hapa tunapata ya kwamba ndio tunaingia. Tunaingia hapa ndani, si ndio? Tukishaingia hapa ndani, hapa palikuwa panaitwa holy place. Na hapa panaitwa most holy place. Sasa kwa mwili yako ni wapi hapa panaitwa holy place kwa mwili wako? Mwili wako sasa, maana mwili wako umeumbwa sawa sawa na ile hekalu. Nje ni mavazi kulingana na vile imezingirwa. Hapa mahali holy place, alafu kuna most holy place kwa mwili wako. Holy place ni wapi? Wapi mtumishi?
Nafikiri kwa jinsi tunavyokula.
Naam, kabisa, hapa tumboni hapa. Hapa tumboni ni holy place. Hapa ni holy place. Sio kusema ati Mungu haangalii unakula nini, anaangalia. Anaangalia, na utakapoharibu hapa hautakuwa na mahali panaitwa most holy place. Sasa nauliza, most holy place, mahali Mungu anakaa ni wapi? Mawazo, common sense. Kwa hivyo common sense ina mawasiliano na stomach. Tumbo zinawasiliana na akili. Akili ikiwa tumbo ikiwa bovu, akili ni bovu. Unasikia mtu anasema unaumwa na kichwa eh? Angalia tumbo. Ati wewe unaumwa na kichwa eh? Tumbo, tumbo, tumbo. Unaona kuna mawasiliano? Lakini sijaongelea hiyo ya tumbo na akili na kuumwa na kichwa. Ninaongelea Mungu anaangalia ule nini, unywe nini. Ndio unaona wale vijana waliotolewa Jerusalem, Shadraka, Meshaki na Abednego, walikataa ulaji wa Babeli. Walikataa ulaji na unywaji wa Babeli. Na wakati walipokataa ulaji mbaya na unywaji mbaya, waliweza kuepuka ibada ya sanamu. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu aliishi ndani yao. Kwa hivyo walikuwa kwanza na ujasiri na kumwambia mfalme, iwezekane isiwezekane, ibada ya sanamu no, hatuinamii. Ndio naona kitu ya kwanza kabla ya kuja sanamu hapo mbele, inakuja kitu inaitwa mtihani wa appetite. Mtihani wa nini? Chakula, afya, afya. Na ninashuku hata hiyo kitu ambayo watu wamedungwa hiyo sa corona ina uhusiano sana na mambo ya ibada ya sanamu inayokuja. Inawezekana. Kwa sababu afya yako ni kitu cha maana sana kwa mambo yako ya kiroho, ya kiroho. Hawa vijana, ngoja niwawekee, unajua ni vizuri kuonyesha watu na mfano ndio waweze kuelewa ni kitu gani ninasema, maana nisipo kuonyesha kwa mifano unaweza ukasema sijaelewa vizuri. Nataka nikuonyeshe kitu. Nataka nikuonyeshe kitu hapa. Inasemaje?
Sura ya 34 kwa
Ndio.
nasema vazi na mshono wake mwilini mwa mtu kwa kawaida huonekana kuwa kielelezo cha hali ya mwanamume.
Ndio. Aya, soma.
Inasema vazi na mshono wake mwilini mwa mtu kwa kawaida huonekana kuwa kielelezo cha hali ya mwanamume au mwanamke.
Ndio.
Twafahamu tabia ya mtu kwa namna ya mavazi anayovaa. Mwanamke mwenye adabu, mcha Mungu, atavaa kwa adabu.
Aha.
Akili nzuri, moyo wa uadilifu utadhihirishwa katika kuchagua mavazi yanayofaa.
Na ni ukweli. Hata ukiangalia nyumba nyingi zimeharibika saa hii. Unasikia, oh, unajua hey. Kwanza angalia tabia na kuvaa, hata kama ni mwanamke. Ukiona mwanamke ambaye anataka kuvaa mavazi yanayotaka kuleta ukahaba ukahaba, chunguza hiyo nyumba kama kuna amani. Tunaelewana? Tunaelewana? Mavazi yanaonyesha akili zako kuna nini. Mavazi yanaonyesha akili yako kuna nini? Kuna nini? Mavazi. Ngoja. Ngoja niwawekee hapa kitu. Sasa sikia. Mavazi, unajua msifikiri malaya tu ni yule mwenye anauza mwili yake pale barabarani. Kuna makahaba ambaye hawaogeagi, wako huku tu. Unajua Biblia inasema kuna mtu ambaye alionekana akiwa na mavazi ya kahaba. Yeye mwenyewe hakuambiwa ni kahaba, lakini alikuwa na mavazi ya kahaba. Kwa hivyo muonekano wa nje wa mcha Mungu, nguo zenye unavaa zitatuonyesha akili yako kuna nini. Hata askari anajulikana kwa mavazi. Nguo tu. Nguo tu ukivaa, akili yako tutajua kuna nini. Kwa nini kinakuwa akili? Basi. Kutoka hapo tunaingia kwa tubu. Tubu, kitu ya kwanza tunaongelea kuna Babeli tatu. Kuna Babeli ngapi? Ya kwanza ni ya Nimrodi, ya pili ni ya Nebukadneza, ya tatu ni ya kiroho, spiritual Babylon. Hawa vijana walipokuja Babeli ya Nebukadneza, majaribu ya kwanza kwao ilikuwa kukula. Kukula tu. Waliambiwa sasa kujeni mkule. Kujeni mkule. Njooni mkule. Wakaletewa chakula cha mfalme, wakaambiwa ukai mulie. Kujeni. Kujeni mkule. Sasa wakati walipoambiwa kujeni mkule, chakula imekuja nono nono. Unaona saa hii mapasta wale ambayo unaona matumbo makubwa mabishop, unawapata Ikulu wakati ati kuna siku ya maombi. Waende uangalie wanakula nini. Wanasema haya kujeni, hizi chakula zimekuja. No, no, no. Wengine wanamwaga mate, wanasema haya, ndio hii imekuja. Njooni mkule. Wale ambao walijua wao ni hekalu la Mungu, na kwa ulaji mbaya kutasababisha Mungu akaondoka katika mahali patakatifu anapokaa. Ndio wale vijana wale unaona huko huko, unawaona huko, wale wakasema hapana, sisi hatuwezi kukula, sisi hiyo chakula ni najisi, hapana. Kawaambia tupeni maji tukunywe, na tupeni mtama, na mtupe dengu tukule. Sema haya, mnakula dengu na hapa nyama ni mingi. Dengu na maji. Kawaambia tujaribuni, tukimaliza uone nani atakuwa na afya. Tujaribuni. Sasa baada ya hii, sasa baada ya kupita kwa hii, sasa ikakuja sasa jaribu la Mungu. Jaribu la Mungu likakuja. Jamaa akaota ndoto. Jamaa kuota ndoto. Jamaa akaota ndoto usiku mzima. Alafu akaita wachawi. Kutoka hapo jaribu likaja. Jaribu likaja. Sasa Wakaambiwa ni kuinamia sanamu, na kama hamtainamia sanamu, kila mtu anawekwa katika moto. Kwa hivyo kuna vitu vitakavyokuja na hakuna mtu ataweza kusimama pande ya Mungu kama Mungu hatakuwa ndani yake. Biblia inasema, Yesu anasema mkinipenda, katika 14:28 Yohana anasema Baba yangu naye atawapenda, nasi tutakuja, tutafanya makao kwako. Kwa hivyo Mungu anahitajika kukaa katika mindset. Hapo ndio most holy. Na anapokaa anakalia 10 commandment, anakalia agano. Kwa hivyo agano la Mungu linakuwa kwenye akili zako, sio katika vibao mbili. Wakaambiwa haya, mtu ambaye hata inamia sanamu, kutakapopigwa hizo vilibi, lazima kila mtu ainame, lazima mtu ainame. Sasa angalia kuinama, wote waliokula najisi, alafu wakabaki watu watatu waliosema mimi sikuli. So unaona tumbo vile ina communicate na mind. Hawa wote wameenda kwa ibada ya sanamu juu ya tu tumbo peke yake. Kwa hivyo lazima kutoka nje tufanye matengenezo, alafu tufanye matengenezo, ni nini kinaingia kwa tu, ili kisababishe kwa akili yetu Mungu kukaa. Na mimi wacha niwaambie, mimi sitaki kuongea uongo. Nataka kusema mimi kwanza nilikuwa na matatizo nyama. Mimi hata nilikuwa nasikia ati watu wanasema ati wewe, na nikauliza sasa mnasema ati tusikule nyama nyama tusikule, ati kwa nini? Oh, sijui kuna magonjwa. Oh, nikauliza ni wanyama wangapi ambaye kama ni ng'ombe ikuli nyama na inakufaga? Unaona, nikaanza kutafuta maneno ya kujitetea. Lakini unapoendelea kuomba Mungu na akufunulie kwa ukubwa, vitu zingine haulazimishwi na bunduki. Tafadhali, na nishawaambia. Unaona hapa wewe unafikisha ujumbe, lakini usilazimishe mtu. Muache mtu na uhuru wake. Baadaye mtu amefanyaje? Amesikiliza. Yule anaweza kufanya mtu akaacha jambo ni Mungu tu, na akafanya ukachukia. Kwa nafikiri mtu anazinigi analia, ati unaenda unazini unasema ati ati ni uchungu. Unadhani hivyo? Si ni kitu tamu? Sasa kama dhambi ni tamu, wewe unafikiri kuacha dhambi tamu ni rahisi? Lakini Mungu anaweza kukugeuza wewe. Unaona, anamuita Yeremia, anamwambia Yeremia, kuja nikupeleke sehemu nikupe elimu. Enda katika nyumba ya mfinyanzi ukaangalie, alafu ukuje. Anasema mimi nimeona huyu mtu anaumba na anaweza ubua. Yaani anaweza tengeneza kitu alafu aka ika kitu mlikuwa mnatumia. Sasa akabadilisha, akaumba tena upya. Kwa hivyo mtu namna anavyoubika upya, hakuna mtu yoyote anahusika hapo. Unaona kuna kanisa mara ngapi? Kuna scene kanisa inaonekana hapa, ndio hili Githurai wana matengenezo. Lakini hapa katika Githurai wana matengenezo, kuna kanisa unseen, kuna kanisa lisiloonekana. Kanisa linaloonekana ni hawa, si tunawaona 1 2 3 tunahesabu. Lakini kujua wale wameongoka kabisa, hiyo hatujui. Hatujui. Hiyo hatujui nani hapa ameongoka, hatuna habari. Inawezekana hata mimi nikitoka hapa nitaenda kufanya uchawi, nikazunguke nyumba ya watu nikiwa nini. Yaani ninataka kutumia kwamba hakuna mtu anayejua mwingi.
Mambo ambayo ni ya da. Mungu ndiye anatujua na ndiye anaweza kurekebisha hayo ya da. Na ndio unaona Mungu anasema hajapea mtu ruhusa kuandika majina ya watu walio kanisani. Mungu anaandika mwenyewe. Anaandika mwenyewe na anafuta mwenyewe. Yeye ndiye anafanya hiyo kazi. Kwa hivyo hakuna mtu amepewa ruhusa ya kufuta mtu kanisa au kuingiza mtu kanisa. Mungu mwenyewe analeta watu kanisani na Mungu mwenyewe anatoa mtu kanisani. Anasema kila mtu anitendaye dhambi ndiye nafuta. Kwa hivyo ndugu zangu, ibada hii unayoiona, hawa watu angalia, ni wengi. Lakini hapa kuna watu wangapi? Watatu. Hawa watu watatu kwa hawa wanaitwaje? Hebu wapee jina. Haya, kwanza kitu ya kwanza ni mabaki, wanaitwa hivyo, ni sawa, ni Mungu. Lakini hawa wanaitaje hawa? Waasi ni wale wamesema kuiname. Hapana, nataka tuende polepole. Mwenye amesema watu wainame, hawa ni waasi, si ndio? Kwa sababu hawajatii sheria ya mfalme. Kwa hivyo mfalme anawahesabu kuwa waasi. Mungu anawaita mabaki, remnant, si ndio? Sasa nao hawa wanahitaji hawa wajeuri. Offshoot inaweza ingia. Offshoot inaingia, alafu wanaitwa watu wenye itikadi kali. Watu ambao wanaitwa extremity. Hawa hiyo baadaye. Sasa wacha tu. Hawa watu wanaitwa watu wenye itikadi kali. Kwa hivyo hata saa hii unaona, wacha niwaambie. Unaona ile jina alipewa yule Mackenzie, ingawa amepewa kwa ubaya, yani bila kujua. Watu wa Mungu ambaye ni wana matengenezo wa kweli watarudi hapo kwa Mackenzie kwa ajili ya ukweli. Ni hivyo, tuseme ukweli. Wataandikiwa kesi kama ya Mackenzie. Maana wataitwa watu wenye itikadi kali. Lakini nini kitasababisha waweze kuwa na maamuzi? Wana wa kwanza ni hekalu la Mungu kutoka nje, tumbo, na Kristo anakaa ndani ya. Kwa hivyo maamuzi hata ni Kristo anatoa. Ndio unaona wakati wanawekwa kwa moto, wakati wanawekwa kwa moto, unajua kuna kitu moja nakwambia hapa, lazima sheria ya kwanza inasemaje? Ya pili,
Tengenezea sanamu.
usitengeneze sanamu isujudie. Kwa hivyo hawa kwa kukataa kuinamia sanamu wamekubali amri ya nani? Ya Mungu. Wamekubali amri ya mfalme. Amri ya mfalme ilikuwa aje? Kama hutainamia. Hawa walikubali amri ya mfalme? Mimi nasema walikubali. Mimi nasema walikubali. How? Walikubali. Sasa mimi nasema walikubali. Nikuonyeshe vile walikubali. Walikubali kuingia kwa moto. Hiyo ndio amri waliokubali. Maana ilikuwa kama hauinamii utaingia kwa moto. Kwa hivyo walikubali ya kuingia kwa moto, wakakataa ya kuinamii. Ndio wakakubali. Ya Mungu inasema usiinamii. Ya mfalme inasema ukikataa uingie kwa moto. Kwa hivyo walikubali gani? Walikataa kuinamia, wakakubali ya kuingia kwa moto. Sasa walipokataa ya kuingia kwa moto, ndio sasa Mungu anafanya kazi yake kutoka hapo. Sasa Mungu anasema huyu ni mtu yangu, wakati wa shida na wakati wa amani ni mtu yangu. Mungu anakuja anaingia kwa moto. Mungu anaingia kwa moto. Mungu anaingia kwa moto. Mungu anaingia kwa moto. Anaingia kwa moto. Ngoja nikuonyeshe. Wanafungwa. Wale watu ambao walikuwa wanaweka kwa moto waliungua moto. Sema haya, ingieni kwa moto. Sema umekataa kuinamia sanamu. Na ndivyo itakavyokuwa sanamu inayokuja.
Maana Biblia inasema msimsujudie mnyama na sanamu yake na msipokee chapa yake. Kaambiwa haya, ingieni kwa moto. Moto ndio huyo wako ndani kwa moto, kwa moto. Walipoingia kwa moto, Danieli alikuwa wapi? Maana walikuwa watatu. Kwanza swali. Maana alikuwa Danieli katika wakati wa kwanza. Wakati walikuwa kule mara ya kwanza. Si Danieli ndiye alienda wakati wanatakana kuchinjwa. Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego, si ndio? Wangapi? Na saa hii wenye wako kwa moto, mmoja ako wapi? Alikuwa kwa ikulu, alikuwa tayari yeye ni kiongozi katika wale wanasema inamie. Inamieni. Lakini yeye hakusema, yeye anangoja tu. Anaambiwa wewe Danieli, wale marafiki zako wanasema wale wana hawezi nambia wana Mungu mbinguni, wana Mungu mbinguni. Sasa wakati wanapokuwa hapa ndani ya moto, wanapokuja Nebukadneza kuangalia, anasema ha, tuliweka watu watatu, lakini kuna mwingine wa nne ametoka wapi? Na anafanana mwana wa Mungu, lakini hakuna hata mmoja. Yesu aliingia hapo ndani. Kwa nini Yesu aliingia hapo ndani? Yesu aliingia hapa ndani ya moto. Hakuna mtu hata mmoja, hakuna mtu hata mmoja aliyechomeka hata unywele. Lakini wale walienda kuarusha kwa moto walichomeka. Wale walichukua hawa watu wengine wanambia, haya nyinyi mlioweka haya na nyinyi ingieni. Wale walienda kurusha hao na wao wakaungua hapo. Lakini wale walikuwa ndani hawakuungua. Kwa sababu kwanza walifanya matengenezo, matayarisho. Akili zao zikawa soba, zikaondoa uoga, kwa sababu Yesu si muoga. Yesu akikuwa ndani yako, uoga na wewe ni kama bagi na polisi. Lakini si uoga wa kwenda usiku hapa Githurai utagongwa. Usiseme ati nilisema ati usikuwe waoga, ati uende hapa bara utaibiwa simu. Tunaongelea uoga wa ibada. Uoga wa nini? Usije ukaenda kwa ibada ya sanamu hata kwa kifo. Mungu atakusaidia hata kwa kifo. Kwa hivyo nini nataka niseme hivi nikimalizia? Sisi ni hekalo ya Mungu. Kutoka nje na ndani Mungu anaangalia. Kwa hivyo tufanye matengenezo yote. Si Mungu awabariki. Leteni maswali. Kutoka asubuhi hali ya wafu, mahubiri ya mchana na hii ya leo, maswali. Tuko na dakika ngapi mtumishi? Maana si nimesikia mko na kwaya mnatengeneza. That 9. Haya, maswali kwenu sasa. Lakini si lazima iwe, unaweza uliza swali yoyote. Swali yoyote, swali yoyote unaweza ukauliza. Haya, karibu mtumishi. Aha.
Mwalimu, swali langu, nilikuwa najifunza na mtu Biblia, akaniuliza swali moja, akasema wakati Yesu anatufundisha kuomba kwa Lord's Prayer, anasema ufalme wako uje.
Naam. Ndio. Ndio.
Akaniuliza hivi, huu ufalme unatoka wapi ukija? So obviously hapo hivyo ni mbinguni.
Ehe.
Akaniuliza sasa, huo ufalme ulikwisha kuja ama bado hujakuja?
Okay.
Nisaidie hapo.
17:20 Luka. Haya, busoma. 17:20.
Inasema, na alipoulizwa na Mafarisayo,
Unasemaje? Sasa kuna hiyo swali yako, Yesu alikuwa ameulizwa na Mafarisayo zamani, au anarudia tu.
ufalme wa Mungu utakuja lini?
So unaona? Yaani vile walikuuliza, ilikuwa imeulizwa hiyo swali zamani.
Jamani,
Sasa ilijibiwaje? Ehe.
aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza,
Akawaambiaje? Ufalme wa Mungu hauji Kwa kuuchunguza.
Wala hawatasema tazama upo huku au kule,
Hawatasema uko huku ama kule.
kwa maana tazama, ufalme wa Mungu umo ndani yenu.
Nini? Ufalme wa Mungu uko ndani yetu. Kumwamini tu Kristo, basi umepata ufalme wa Mungu. Hiyo ndio jibu Yesu alitoa. Umeelewa eh? Yesu alipokuwa anazungumzia ufalme wa Mungu, alikuwa anajizungumzia yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe ndiye alikuwa anazungumzia. Hata kuna hiyo mada niko nayo hapa. Acha nione kama nitaweza ufalme wa Mungu. Nilikuwa nimeshaiandaa. Aya, nilikuwa nauliza ufalme wa Mungu uko wapi? Ilikuwa ni somo kidogo tu inasema kuna kitu nataka nisome hapa. Sasa hapa ndio anasema Wayahudi walikuwa ndio wabao. Nasema kwa sababu hiyo nawaambia ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu na watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Kwa hivyo Kristo alipokuwa pamoja na Wayahudi ama Israeli walipomkataa, sasa wale ambao wanamwamini Yesu, Yesu anakaa ndani yao, wanakuwa hao ndio wenye ufalme wa Mungu. Kwa hivyo ufalme wa Mungu ni wakati watu wako na Kristo ndani yao. Hiyo mada tutaisoma wakati mwingine ndio watu wengine waweze kuuliza maswali. Mwingine mwenye swali? Karibu, mpe maiki.
Swali langu ni je,
Ndio.
bado kwa hiyo tu maombi, nikauliza swali.
Naam.
Wanafunzi wanamwambia Yesu tufundishe kuomba.
Ehe.
Je, wakati ule walikuwa hawajui kuomba ama ilikuwa ni mahubiri ya wakati ule, ama hadi sisi Wakristo wa leo tunastahili kuomba pia?
Okay. Anauliza wakati anasema tufundishe kuomba, walikuwa hawajui kuomba ama yalikuwa ni mahubiri ya wakati ule? Kwanza, kitu ya kwanza, Yesu alikuwa na wanafunzi kama mwalimu. Kwa hivyo wanafunzi wanaposema tufundishe kuomba, si ati ya kwamba hawakujua kuomba, lakini walitaka kujifundisha kwa Yesu namna ya kuomba. Maana hata saa hii kuna andiko nasema hatujui kuomba. Mpaka saa hii kuna andiko nasema hatujui kuomba, nafikiri ni 8:26 Warumi. Lakini nasema Roho wa Mungu anatuombea kwa kuugua. Unaona eh? Kwa hivyo Yesu anaposema Baba yetu aliye mbinguni, wakati huo kulikuwa na Mafarisayo na kulikuwa na watu wa mataifa. Unaona katika hiyo 6, nafikiri ni 6:7, anasema msifanane na hao, maana wakati wanaposali wanapayuka payuka, wanapayuka payuka. Kwa hivyo Yesu aliwapa utaratibu wa kucommunicate na Mungu. Ambia Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Yaani kuongea na Mungu kana ni baba yako. Kwa hivyo nafikiri Yesu alikuwa na fundisho na bado ilikuwa ni present truth ya wakati huo bado, ya kwamba kuna communication iliyoko kati ya muumini na muumba wake, ambaye hauongei na yeye kana kwamba ni mtu usiyejua ama ni mtu ambaye asiyekujua, lakini una communicate na yeye kama your dad, kama baba yako.
Baba yako. Kwa hivyo Yesu, hawa watu naweza kuwa ilikuwa ni mafundisho ya wakati huo Yesu kwa kuwatoa mafundisho mengine ambayo yalikuwa ya Mafarisayo ama ya watu wa mataifa. Sawa bro? Asante. Mwingine ndio hiyo microphone huko. Haya, mwanadada yako karibu na wewe. Milele amina.
Ukisema Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, unazungumzia kitu kimoja ama?
Kwanza kusema Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu ni fundisho ambalo ni hatari sana. Na kwa sababu umeniuliza swali hilo, ningetaka niweze kukuridhisha kwa maandiko, uweze kuridhika na uweze kuelewa uhatari wake unapatikana wapi. Kwanza msomaji, hebu nisome kwanza Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 6. Na ningetaka kwanza hata kama ni yeye angejisomea ingekuwa mzuri, maana akijisomea yeye hata kwa lugha yake. Afadhali tusome kwa ile lugha anayeelewa. Ile lugha unayeelewa dada yangu, unaweza kuitumia hiyo. Unaweza kuitumia hiyo kwa lugha ambayo unayeielewa. 8:6, 8:6 Wakorintho wa kwanza. 8:6.
Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 6 na unasema hivi: lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi
8:6. Nasemaje? Tunaishi kwake.
tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, na sisi kwake yeye huyo.
Unaona Biblia iko clear. Inasema kwetu sisi Mungu ni mmoja aliye Baba. Sasa mtu akija akwambie Mungu ni mmoja, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho ni mtu mmoja, anakuwa hilo andiko amelifanya kuwa la makosa. Kwa sababu hilo andiko linasema Mungu ni mmoja aliye Baba. Kwa hivyo nisaidie 6:27 Yohana. 6:27 Yohana. 6:27 Yohana.
Yohana 6 mstari wa 27. Nao unasema hivi:
Inasemaje?
msitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele,
Aha. Ndio.
ambacho Bwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri wa Baba, yaani Mungu.
Aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Kwa hivyo Yesu anapoulizwa, ukiuliza Yesu Mungu ni nani? Yesu anakuambia Mungu ni Baba. Lakini ukiwauliza watu saa hii wanakuambia Mungu ni Baba, Mwana na Roho. Kinyume na Yesu. Yesu anasema Mungu ni Baba. Sasa huyu Mungu ambaye ni Baba ana mwana ambaye ndiye Yesu. Kwa hivyo Yesu si Mungu mwingine na batu. Yesu ni mwana wa huyo Mungu ambaye ni Baba. Kwa hivyo Jesus is the son kwa kuzaliwa na Baba. Yaani ana asili ile ile ya Baba kwa kuzaliwa. Kwa hivyo Jesus is God by nature. Asili yake ni Mungu. Lakini katika nafsi yake ni mwana wa Baba. Lakini kwa sababu amezaliwa na Baba, ana nature yake, ana asili yake, lakini bado anabaki mwanawe. Hakui Mungu mwingine na batu, sawa? Ama hakui nafsi ingine ya Mungu. Huyo Mungu ambaye ni Baba, chochote kinachotoka kwake lazima kipite kwa Yesu, maana Yesu ndiye njia. Chochote kinatoka kwa Baba kuja kwetu. Kwa hivyo Kristo anapewa ili atupe. Kuna nukuu inasema God give Christ. Kuna kitu inasema he give to give. Wacha nisome bana. Ngoja. Nani huyo ametafuta hiyo? Atasoma, sema. Ni hiyo. He received to give. Ni hapo, ni hapo, ni hapo kabisa. Kwa hivyo sasa Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, Mungu anampa Kristo roho wake, naye Kristo anatupa roho aliyepewa na Baba yake. Kwa hivyo Mungu hatupei Mungu mwingine anaitwa Mungu Roho, anatupea roho wake kupitia kwa Kristo. Kwa hivyo ukiulizwa Roho Mtakatifu ni nani? Ni roho wa Mungu na ni roho wa Kristo, si ndio? Si Mungu mwingine, Mungu Roho. Sasa huyu Mungu Roho ambaye amewekwa na watu katika fundisho la Trinity, Biblia inasema, hebu nisomee Yohana 5:23. Yohana 5:23. Nikuonyeshe mahali ambapo hiyo fundisho la Mungu Roho, huyo Mungu Roho ni devil, is the Satan. Hebu soma tusikie. Yohana 5:23.
Yohana 5 mstari wa 23 inasema, ili watu wote mwana hukumu, ili watu wote
Inasemaje? Wamheshimu mwana kama.
wamheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu Baba.
Sasa swali hapo dada yangu, kwa hiyo andiko bila kuongeza kitu, wa kuheshimiwa ni nani hapo? Na nani? Anasema wamheshimu mwana kama wanavyomheshimu Baba. Kwa hivyo wangapi wa kuheshimiwa? Nani nani? Baba na mwana ndio wa kuheshimiwa. Kwa hivyo ibada hata mbinguni ina si kuna malaika mbinguni? Maelfu nyingi za malaika. Si wanaendelea na ibada? Wanasujudu. Wanasujudu kwa nani? Wanasujudu kwa Baba na Mwana. Ndio wanasujudu, si ndio? Sasa tukiongeza mwingine hapo akusujudiwa atakuwa nani? Sasa ukisoma huko mbinguni kabla ya Lucifer kuteremka hapa duniani, alikuwa na yeye anadai kuheshimiwa na malaika wengine kama vile Baba na Mwana wanavyoheshimiwa. Lakini Mwana ana divine nature kwa sababu ya kuzaliwa. Lakini Lucifer hangekuwa na divine nature kwa sababu ni kiumbe, ameumbwa, ni malaika aliyeumbwa. Lakini Kristo amezaliwa na Baba. Kwa hivyo Kristo ni mzaliwa, Lucifer ni kiumbe. Kwa hivyo ibada ilikuwa inaendea Baba na Mwana kwa sababu wote wana divine nature. Tuko pamoja eh? Sasa yeye alikuwa anadai ibada wakati yeye ni kiumbe. Sasa alipofukuzwa mbinguni alisema katika kitabu cha Isaya 14:12. Soma tusikie. Isaya 14:12.
Nasema 14:12 Isaya nasema hivi: jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi.
Inasemaje? Inasemaje? Mwana. Aya, soma dada. 14:12.
Kitabu cha Isaya 14 mstari wa 12.
12.
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi.
Ndio. Safi.
Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewazungusha mataifa.
Ndio. Uliangusha mataifa. Endelea.
Mstari wa 13. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu.
Ndio. Kuliko asikia. Sasa huyu anasema atainua kiti chake. Wa kuheshimiwa ni Baba na Mwana. Yeye anataka ainue kiti cha na yeye aabudiwe. Sasa hii watu wanasema kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho. Wakati mbinguni wanaabudiwa wangapi? Sasa huyu mwingine ambaye anaabudiwa leo akiitwa Mungu Roho, kama sio huyu aliyedai atainua kiti chake, atakuwa nani? Ni yeye. So unaona sasa hatari ya kusema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Hapo ndani kuna shetani. Umeelewa? Mungu akubariki. Swali lingine. Sasa huyu anauliza ya pili, kwanza tupee ule wa mwisho kule. Alikuwa amechukua pamoja na huyu. Alafu tukuje tupee huyu.
Kwanza swali nauliza ni la huyu.
La nani? La huyo dada.
Ameniambia nimuulizie.
Haya, muulizie.
Nitamuulizia baada ya kusema kitu fulani.
Okay.
Kwa fundisho ulilolitoa asubuhi, kuna mahali ulisema kuwa shetani ako na uwezo wa kutumia malaika wake wa giza kujibadilisha ili wanakuja kama wa wapendwa wetu ambao wamelala katika mauti, alafu wanakuja wanaongea, tunawaona kana kwamba ni wao.
Ndio. Ehe.
So nilikuwa nataka tu kupigilia msumari kuwa hayo maneno yamezungumziwa katika Roho ya Unabii katika Earlier Writings 262.2 and .1 and 2. Kwa sababu ya muda hatuwezi soma, kwa hivyo ingawaje yeah.
Ah, hii itasomwa bwana. Wacha isomwe tu.
Haya, acha isome basi.
Fungueni wenye hiyo kitabu.
Yeah, 262.1. Nafikiri sijui nisome.
Soma bro.
Kwanza topic inasema spiritualism. Inasema the wrapping delusion was.
Unayo ya Kiswahili? Hapa kuna ya Kiswahili, wacha isomwe hapa.
Oh, Kiswahili isome Kiswahili basi.
Pole pole pole.
Hii ni hali ya kuwa mrefu.
Kikuyu wanasemaga iguaga ĩrĩa noru.
Inasema hivi, umizimu kwa Kiswahili.
Ndio.
Inasema hivi, udanganyifu wa umizimu uliletwa mbele yangu, nikaona kwamba shetani ana uwezo wa kuleta mbele zetu maumbo ya ndugu na marafiki zetu waliolala katika Kristo. Atafanya ionekana kana kwamba marafiki hawa kwa hakika wako hai, wataongea maneno yale yale yaliyokuwa yakiongea waliokuwa wakiongea na kwa sauti ile ile walipokuwa hai, maneno ambayo tuliyazoea na kwa lafdhi ya sauti ile ile waliokuwa wakitumia walipokuwa wanaishi itasikika masikioni mwetu.
We.
Haya yote yatafanyika kwa ajili ya kuwapotosha walimwengu na kuwanasa katika mtego wa shetani ili wauamini udanganyifu huu wa umizimu. Nafikiri doti tu inasema, niliona kwamba watakatifu hawana budi kuwa na uelevu halisi wa ukweli wa leo ambao watalazimika kuupata kutokana na maandiko. Wanapaswa kuelewa hali ya waliokufa, kwa maana roho za shetani zitakuja kuwatokea wakidai kuwa ndugu zao na marafiki ambao watawaambia mafundisho yasiyo ya maandiko matakatifu. Watafanya yote wawezayo ili kujivutia huruma zao watu, na watafanya miujiza mbele yao ili kuthibitisha wayanenayo. Watu wa Mungu lazima wawe tayari kuzipima roho hizi kwa kweli wa Biblia kwamba wafu hawajui neno lolote, kwamba hao wanaotokea hivyo ni roho za mashetani.
Kabisa imekauka hiyo. Na ni hatari, wacha niwaambie. Sijui kama mmeelewa vile nimeelewa mimi.
Hapo kidogo kidogo. Kile nimeelewa ni kwamba watakatifu si ati wameponea, si ati wameponea. Hizo maroho za mashetani zitawatokea. Si ati kwa sababu wewe ni mtengeneza ufikirie hizo maspiriti hazitakuja. Hapana. Ellen White anasema ya kwamba zitawatokea hata nyinyi.
Ndio nasema lazima wawe na uhakika wa hali ya wafu kuna inavyoendelea kwao. Haya, kwa hivyo roho aliongoza huyo mama aliniongoza eh. Unajua kuna vitu zingine hata nashangaa. Alafu unajua mtu ati afufuke alafu aongee kama yule mtu alikuwa anahubiri, alafu aongee kama sauti yake anafanana yeye. Hiyo vitu tukikuja tukiwa tumekufa hata siwezi taka kuona. Sasa
Hayo maneno umeongea yanatoka katika Mambo na Ukumbi. Hayo maneno sasa hivi kama ni ya somo.
hebu soma.
Kuna mwenye anasema kuwa tungesoma hiyo paragrafu ya chini, iko na point fulani hapo.
Okay.
Alafu nitapatia mtumishi naye asome hiyo.
Kumbe kuna maneno hapo ni hata sikukuwa nimeelewa hivyo, lakini sasa nimepata picha nyingine hapo mimi.
Haya, inasema hivi. Haya, inasema lazima tuchunguze kwa makini misingi wa tumaini letu, kwa maana Utahitajika kutoa sababu yake kutokana na maandiko. Udanganyifu huu utaenea na tunapaswa kupambana nao ana kwa ana, isipokuwa tu tuwe tumejiandaa kwa ajili yake. Tutanaswa na kushindwa, lakini tutafanya kwa upande wetu yale tuwezayo kwa ajili ya pambano ambalo hivi karibuni liko mbele yetu. Mungu atafanya sehemu yake na kwa mkono wake ulio hodari atatulinda. Kwa haraka atawatuma kila malaika kutoka katika utukufu hili kuzijengea ngome roho za waaminifu kuliko kuwaacha wadanganywe na kupotoshwa kwa miujiza ya shetani iliyotandazwa.
Hey.
Kuna paragraph sijui ni gani, kwa simu ni 3263.1.
Soma basi kwa simu.
Nasema kuwa niliona jinsi udanganyifu yeah. Inasema niliona jinsi ya udanganyifu huu ulivyokuwa ukienea kwa kiasi. Nilionyeshwa gari moshi lenye mabehewa likienda kwa kasi ya umeme. Malaika aliniamuru nitazame kwa makini. Nikakaza macho yangu kwenye gari moshi. Ilionekana kuwa ulimwengu wote ulikuwa umechukuliwa. Kisha akanionyesha kondakta aliyeonekana kama mtu muungwana na mwema, ambaye abiria wote walimtumaini na kumheshimu sana. Nilijawa na wasiwasi, nikamuuliza malaika aliyeniongoza, huyu ni nani? Akajibu akasema, ni Shetani. Ni kondakta katika umbo la malaika wa nuru. Ameuteka ulimwengu, wamedanganywa katika udanganyifu mkuu kuamini uongo ili waangamizwe. Wakala wake aliyemfuata kwa cheo ni dereva, na mawakala wake wengine wameajiriwa katika ofisi mbalimbali kama apendavyo yeye, na wote wanaenda katika uangamivu kwa kasi ya umeme.
We.
Nafikiria ni hiyo.
Unasikia conductor ni shetani, alafu dereva ameondolewa. Ndio unaona wakati mwingine unasikia mtu anasema ati meli, ati tukae kwa meli.
Sabini.
Utakaa kwa meli na conductor ni shetani?
Sabini. Wasabini.
Eh?
Wanadai sabini.
Ati usitoke kwa meli. Wako ndani wa mfumo. Mfumo wako ndani, kwa hiyo mambo ya hali ya wafu
Pastor akikufa wanamuingiza ndani, wanamleta kwa kanisa.
wanamuombea.
Wanampigia sarufi.
Haya.
In fact hata hiyo imemaliza.
Oh, imemaliza eh?
Imemaliza.
Sawa sawa, asante. Haya, sasa aende ulize swali ya dada. Mwenye amesikia amesikia.
Haya, baada ya changizo hilo, dada alikuwa anauliza hivi, na nikiuliza vibaya unanirekebisha.
Yeah.
Eti Biblia inasema kuwa kutakuwa kipindi cha kutouza na kununua na alama ya mnyama. Sasa anauliza ni gani inakuja mbele? Hilo ndio swali lake. Sunday law hiyo. Sunday law na kipindi cha kutouza na kununua ni gani inakuja mbele?
Oh. Sadero na kuuza na kununua, si ndio? Hebu kwanza tusome hiyo Ufunuo 13 mstari wa 17 na 18.
Nasema tena kwamba mtu awaye yeyote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa na chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Maliza. Tuende.
Hapa ndipo penye hekima.
Aha.
Yeye aliye na akili na hesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666.
Ndio. Aha. Kwa hivyo kwanza mnyama atawasababisha watu wasinunue na wasiuze. Lakini wale watanunua na wauze ni wale watakuwa wameshawekwa alama ndio wanunue. Ama sivyo imesema? Usipokuwa na alama ndio unanunua, ndio unanunua.
Kwa hivyo kile ambacho mnyama atafanya ni kuleta kwanza alama ya wale ambao watanunua na wale ambao watauza. Hiyo ni alama, ataleta alama kwanza ya wanaonunua na wanaouza. Kwa hivyo wale ambao hawatakuwa wananunua na kuuza ni wale ambao hawatakuwa na alama ya mnyama. Kwa hivyo mnyama, kitu ya kwanza atakuwa ndio wakati wake wa kuanza mateso ya watu ambao wamekataa alama yake. Kwa hivyo alama yake itakuwa ni third law. Kwa hivyo third law ndio itakuwa alama ya mnyama. Kwa hivyo nini kinaanza? Yala ndio kuwe na kununua na kuuza. Umeelewa? Mungu akubariki. Aha.
Na mnyama huyu ni yule ambaye ulikuwa umesema watakaopata alama ya mnyama ni sasa kikombe cha Mungu itakuwa wamekunywa kwenye kikombe cha hasira ya Mungu.
Kabisa. Sasa nimeona hapa wazee mna kibarua. Na kuna kitu moja eh? Wakati mwingine msiwahi kuassume. Unapoona washiriki wamekaa hivi, unaweza kufundisha somo ukadhani somo limeeleweka, lakini kumekuja mtu mwingine ambaye anataka ujumbe huo. Kwa hiyo usije ukajali ukasema unarudia ujumbe. Ujumbe urudiwe, unaona eh? Kwa sababu huyu dada kulingana na swali yake, hata jibu yangu ya leo iwezi kuridhisha akili yake kwa kabisa, lakini yeye anatakikana kuanziwa kwa ubali. Mnafanyaga kipindi cha unabii. Hebu dada nifanye kitu kidogo hapa kwa ajili yako eh? Dakika kidogo tu nikuonyeshe, niweke kitu fulani hapa kwa ajili yako kidogo tu. Hii ni kitu ambaye tutaimba. Alafu sasa dada nataka uangalie hapa eh. Ninafanya kwa muhtasari kidogo. Danieli aliota ndoto akaona wanyama wakitoka baharini, wanyama wanne. Na ni ndoto ya nabii. Na katika kitabu cha Hosea 12 mstari wa 10 inasema Mungu anaongea na manabii kwa mifano. Kwa hivyo anapomuotesha nabii anatumia mfano unaoongelea kitu kingine tofauti na mfano mwenyewe. Sawa eh? Kwa hivyo Mungu anapomtolea, anapompa ndoto Danieli, alafu anaona wanyama wanne, Mungu anamwambia maana ya wanyama hawa. Duniani inafananishwa kama bahari, dunia. Alafu wanyama hawa wanne wanafananishwa kama wafalme wanne watatokea duniani. Sasa Danieli akiwa hai alitokea huyu kwa muda wake, kipindi chake, ambaye anawakilisha ufalme wa Babeli ambao ulikuwa unatawala wakati huo Babeli. Alafu wa pili akatokea kwa kipindi chake ambaye anaitwa ufalme wa pili kutawala dunia, anaitwa Medo Persia, wa Medi na Wajemi. Kutoka hapo anakatoka watatu ambaye anaitwa Wayunani kwa kipindi chake. Sasa wa mwisho sasa ni huyu anaitwa Roma. Lakini Danieli anasema nilipoangalia, utakapoenda usome hiyo kitabu cha Danieli 7 chote kwa wakati wako, anasema aliangalia akaona huyu mnyama ni wa kutisha, ana meno ya chuma makubwa sana, na anakula na mabaki anakanyanga kwa miguu yake, na alikuwa na pembe 10. Mnyama mwenyewe anawakilisha dola ya Kirumi, dola ya Kirumi, Roman Empire. Lakini pembe zake zinawakilisha Wafalme waliogawanyika kutoka dola ya Kirumi ambao sasa wanaitwa Ulaya. Ulaya. Sasa Ulaya unawakilisha hizi pembe, lakini na nini nasema kuna pembe dogo ilitokea ikang'oa serikali tatu za Ulaya ambaye ni Fados, Ostrogoth na Heruli waling'olewa. Kwa hivyo wakabaki saba ambao wanaitwa G7 kwa leo. Lakini kaserikali kadogo kalikotokea, anasema kalikuwa kanaongea maneno makuu, kanabadilisha sheria ya Mungu, kanabadilisha masaa, ambao ni kaserikali kadogo kaliyeng'oa serikali tatu, kanaitwa Vatican City. Sasa Vatican City katika Ulaya nzima kuna sheria inayoitwa Rome Statute, ambaye mwakilishi ama chairman ama kiongozi anakaa ndani ya kaserikali kadogo ambaye kanaitwa Vatican City. Wacha nikuonyeshe sasa. Ako kaserikali kadogo hizi hawa ndio wamegawanyika. Hawa ndio wamegawanyika. Wamegawanyika kutoka Roma. France, Italy, Spain, Portugal, Germany, Switzerland, England, Ostrogoth, Heruli na Fados wamegawanyika kutoka Roma. Ndio wanaitwa Europa. Lakini hawa watatu wanatolewa na kaserikali kadogo kametokea. Wanabaki hawa saba na hako kadogo. Hawa ndio wanaitwa Ulaya. Hawa wametolewa. Sasa aka kaserikali kadogo haka ndiko kanaitwa pembe dogo. Huyu pembe dogo ni kaserikali kadogo ka Ulaya ambaye katapigana na Mungu kisheria, ambaye kanaitwaje? Kanaitwa kaserikali, kanaitwa Vatican City. Vatican City hapa. Aka ni hii ni nchi iko na serikali yake, lakini ni kama city ya Nairobi. Kana kilomita 110. Kilomita 110 ndizo zinatengeneza haka ka serikali. Kwa hivyo ni kanchi kadogo, lakini kuna mtu anakaa ndani kwa kanisa anaitwa Baba Mtakatifu. Kwa hivyo Biblia inapoongelea mnyama wa nne inaongelea papasi hii, anakaa hapa papasi. Sasa hii papasi hii kupitia kwa huyu Baba Mtakatifu ndiye atakaye simamisha sanamu yake. Yeye mwenyewe ndiye mnyama. Sanamu yake ni kuunganisha umoja wa makanisa wa dini. Ule muunganiko wa dini ndio sanamu yake, ataunganisha yeye. Alafu chapa yake ndio hii. Unaona hapa katika hii kofia yake kwanza. Kofia yake hii ina majina matatu. Vicarius Filii Dei, mwenye amekalia kiti cha Mungu duniani. Kwa hivyo anapokuwa duniani anaitwa mfalme ama anaitwa Mungu wa duniani kulingana na wao. Lakini kulingana na Mungu anaitwa mnyama wa nne, ambaye anawakilisha, anaunganisha dini zote. Anaunganisha dini zote na anaunganisha serikali zote. Kwa hivyo huyu anakuwa bado ni mfalme. Unaposikia umoja wa mataifa ni chairman. Unaposikia umoja wa dini ni chairman. Ni mtu mmoja ana mamlaka ngapi? Mbili. Sawa eh? Sasa hapa ndio tunapata kitu inaitwa, tunapopata kitu inaitwa chapa yake. Unaona anaambiwa the Pope and God are the same. Kwa hivyo anaitwa Mungu wa duniani kulingana na wao na vitabu zao vile wanavyoandika. Lakini watafundisha hawa wazee wakati ambao na mwana kibarua si mchezo. Sababu itabidi na ni kuchelewa, mnachelewa kwa kukuja kwa kanisa. Hiyo ndio shida. Shida yenu ni hiyo tu. Mnakuja kanisa kama kuchelewa. Sasa hii amri ya nne hii inahusu ibada. Ibada. Ibada inapohusu ibada inakuja kwa aliyeumba. Kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Hii inawakilisha uumbaji, mamlaka ya Mungu kama muumbaji. Sasa huyu mnyama sasa anakuwa na kitu inaitwa chapa yake. Chapa yake. Anasema Sunday is our mark of authority. Kwa hivyo serikali ya Kirumi mamlaka yake inawakilishwa na chapa gani? Ya Sunday worship. Kwa hivyo mnyama ni nani? Mnyama ni nani? Ninauliza madam. Ama ninyi mniulize swali. Madam, mnyama ni nani? Pope, si ndio? Ama papa ile inawakilisha mnyama. Sanamu yake muunganiko wa dini. Anaunganisha dini. Akiunganisha dini wanaongea kimoja. Hiyo ni sanamu yake. Alafu chapa yake.
Ni nini? Ni Sunday worship. Sawa? Umeelewa? Lakini kwa muktasari kidogo. Sasa hawa wazee watafundisha wewe ukiendelea kukuja. Nyumbani ni wapi? Naona kama ni mgeni. Umoja. Unatoka Umoja unakuja? Mungu akujalie ukuje kila Sabato watakufundisha hii uweze kuelewa kwa kina. Haya, kuna mwingine mwenye swali? Haya, ndio hiyo microphone kule.
Barikiwa sana Mwalimu Ndacha.
Na wewe pia ubarikiwe.
Jambo la kwanza, hili swali sikuwa nataka kuliongelelea leo,
Ehe.
lakini nimeona kuna umuhimu kwanza niulize tu, imebidi tu, kwa sababu sermon ya mchana uliguzia kuhusu registration
Imebidi eh? Haya, uliza. Ndio.
na ukasema kuna watu wanaona kana kwamba registration ni makosa.
Ndio.
Sasa mimi kuna sabato ilikuwa hapa tukajifunza, na si moja, ni kama sabato mbili hivyo.
Ndio.
Na sabato ya mwisho kuna mtu alisema ya kwamba jina halina maana na logo haina maana.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi najiuliza, kama jina na logo haina maana, ninafaa kujiregister na jina yeyote?
Haya, sawa. Asante. Kwanza kitu ya kwanza, wacha tuseme kwanza jina la mti halisaidii mti. Jina la mti halisaidii mti mwenyewe. Lakini jina, matunda yale ambayo yanatoka kwa mti ndio yanafanya jina la mti liwe na maana kwa sababu ya matunda yake. Kwa mfano, jina SDA lilisababishwa kutafutwa kwa ajili ya kuwa na madhehebu mengi yaliyo na majina. Kwa hivyo walipotafuta jina SDA na likakubalika, halikuwa jina la mfumo fulani, lilikuwa ni jina la watu wa Mungu wanao ujumbe wa kweli, sawa eh? Lakini hili jina SDA kwa sasa lina mfumo ambao kwa ajili ya sheria ya nchi, sheria ya nchi, si sheria ya Mungu, sheria hii ya nchi tayari limeandikishwa na watu ambao ndio owner wa SDA. Kwa hivyo saa hii ukisema unaandika jina SDA, unaandika jina la SDA, utakuwa umechukua jina la wenyewe. Lakini kwa ajili ya haki ya Mungu ya ukweli ni ya kwamba hawafai kulitumia hilo jina, kwa sababu tayari wameshatoka kwa ukweli unaohusiana na hiyo jina. Lakini sasa jina ambalo wanalo halina maana kwao, kwa sababu haliendani sawasawa na mafundisho yanafaa kutolewa na hiyo jina. Kwa hivyo halina maana jina lile. Kwa hivyo tunapojiita jina, kuna msemo wa Kikuyu unasema rĩtwa nĩ mbũkio. Rĩtwa nĩ mbũ, yani tunasema rĩtwa, yani ni ya kulea mtoto. Kwa hivyo sasa jina tu, hata mkijiita maharagwe ama mjiite madizi, maadamu maneno yale, ule ujumbe mnaoutoa ndio utakuwa na maana, ama ni jina maharagwe? Ni ujumbe. Ujumbe ndio unafaa kuwapea kuwa watu wa Mungu. Kwa hivyo mimi narudia kwa huyo huyo mtu, jina lina maana, lakini kwa ajili ya kujiandikisha, kwa sababu kwa mfano saa hii tunaona saa hii mmeanza kuwa wengi, si ndio? Mkiwa wengi namna hii, yeah? Na mnataka kuna vitu kwa maana wacha nisiongee hiyo kwa mtandao, sije ikawa mlifanya dhambi. Sasa tutumie nini? Na tuseme hivi, kwa mfano saa hii mnaweza kutafuta mahali pa kuabudia. Si saa hii mnaweza pata hata mtu akuja hapa, akikuja hapa aseme mimi ni mnapoenda kuhubiri pale, mwende kuhubiria tu maskini. Si kuna watu ambao ni watu wa Mungu na ni matajiri na wanatafuta Mungu. Haya, mkipatana na wao si watakuja? Akikuja hapa mtu ambaye aliye na pesa zake aseme, kwa mfano sasa mlikuja hapa, mtu akakuja akasema nataka niwapee shamba. Si alisema hivyo?
Hiyo shamba wakati ataenda awaambie awabadilishie, mtaweka huyu muandike yeye, mtaandika nani? Kwa sababu hapo lazima itatumika sheria. Hamtaenda kuchukua shamba ati mseme hii ni ya wana matengenezo. Lazima mtumie sheria. Haya, mtaandika mtu, lazima muandike ministry, sawa eh? Na hiyo ministry mtaandikaje kama hamjairegister? Ndio vitu zikue mumiliki, ndio muoni. Lazima muoni kwa sababu ya ministry inayojulikana. Si ya kwenda kuandika hata mkaingie WCC. WCC ukitaka kuingia lazima utaomba uingie. Lakini kwa sababu ya kumiliki vitu vinazohusiana na watu, msiende hapa mbele alafu mwanze kupigana ngumi. Maana mtafanya hata neno la Mungu litukanwe. Hata saa hii mnatakikana wana matengenezo wote wakae. Wakikaa kwanza, hata zaka yenye inatolewa ijulikane hiyo zaka ni ngapi, sawa eh? Inawekwa na nani? Tuko pamoja eh? Inatumika aje? Imebaki ngapi? Inatakikana ifanye nini? Bila ya hiyo, na hapa mbele ile mangumi mtalimana, mjawahi kuiona, mjawahi kuiona, na mtafanya kazi ya Mungu itukanwe. Kwa sababu ya kuepuka hiyo, wacha iweze kuwa jambo ambalo limeandikishwa. Tafuteni jina, hata hii jina kusema Old SDA ama True SDA ama jina lolote mnataka kulitafuta, mtalitafuta alafu mliandikishe kisheria, maana kuna sheria ya nchi, na sheria ya nchi si dhambi. Dhambi itakuwa mahali ambapo inakutoa kwa amri ya nani? Ya Mungu. Inasema yaheshimuni mamlaka yaliyoko. Unaona Paulo, mitume walisema ni haki yetu kuheshimu mamlaka yote, lakini kinyume na Mungu, yenye inakuja kinyume na Mungu, hiyo ndio tunakataa. Kwa hivyo kama kuna sheria italetwa ambapo itaenda kinyume na Mungu, hiyo ndio inafanyaje? Hiyo ndio tunakataa. Ambaye hata kama ni kuuawa, acha tuuawe tukikataa hiyo. Lakini kwa hii ambaye itafanya kazi ya Mungu ikose kuendelea inavyofaa, hiyo msije mkaiepuka. Kwa hivyo jina, ndugu yangu, kwa nikienda kujibu swali yako, jina ina shida hata mjiite maharagwe la ama mjiite nini, lakini ile jina mtajiandikisha nalo liwe ndio linaoni vitu vyenu na mambo yenu. Kwa mfano saa hii mnatakikana mkifanya harusi, kuna cheti ambaye kiserikali inahitajika mpewe, sawa eh? Na hakuna mtu ambaye anapewa bila kuwa registered. Na mtapewa, mtakuwa na cheti kabisa, ulioa una cheti ya kiserikali mpaka uwe naye, maana kuna mahali itakulazimu. Kuna mahali utaenda utataka vitu ambavyo vinahusu kanisa, maana utaomba huko serikalini. Utauliza mzini wana matengenezo watu register, una uanze mateso yenye haifai. Wakati ambapo hata hakuna mateso unasema ati sisi waweza kuteswa. Na sasa ukianza kuteseka wakati ijakuja mateso, na ikikuja mateso yenyewe unaanza kujitesa. Kuna vitu ambavyo lazima tusifanye. Sawa ndugu zangu, na ninaomba obo ili hii kitu inaweza enda kwa wana matengenezo mahali popote walipo tu, maana umoja ni nguvu. Umoja ni nguvu. Ukichukua miti tano, tumiti tutano hivi, ujaribu kutufunja kwa pamoja, hatuvunjiki. Lakini ukitoa kamoja kwa hiyo tutano, utakafunja tu, kwa sababu kakiwa kamoja hakana nguvu, lakini tukiwa tutano tuna nguvu, huwezi kutuvunja. Kwa hivyo kuna haki ya kuungana, lakini tusiungane alafu iwe kuna vitu zingine ziko za hivi hivi. Kiwa hivi hivi hapa mbele mtapigana. Ni watu wakae mkubaliane jina, kwamba jina hata saa hii tuseme kwamba tunaenda kumalizia, karibu tunamaliza kuregister, karibu tunamaliza, na imeandikwa nafikiri ni True SDA nadhani hivyo, True SDA. Hata ujiite maharagwe hiyo ina shida. Sasa ikisharegistiwa hiyo, maana itaregistiwa hiyo, itaregistiwa. Ikisharegistiwa, chochote kinachokuwa ni cha wana matengenezo walio chini ya SDA, la Old SDA, wana matengenezo, vitu vyote vinakuwa na jina hilo, si la mtu. Kwa sababu sasa kama Yesu atakaa miaka kadhaa hajakuja, si hao watoto watakuwa wakubwa?
Kwa hivyo tunatakikana kuwa na kitu ambaye hata hawa watu, hawa watoto wanapokuwa wakubwa, wakija watapata kitu inaendelea iliyo na mpango. Iliyo na mpango. Order inaitwa gospel order. Gospel order. Lakini tukifanya vitu vienyeji vienyeji vienyeji, hakuna mahali. Tapigana tu hapa mbele. Unaona? Kwa hivyo hata saa hii kama kuna zaka, si hapo mnaweka zaka hapo. Hii zaka haifai kwenda kwa mfuko ya mtu. Tunaelewana ndugu zangu? Ni ya kazi ya Mungu. Unaona hata tulipokuja tunahubiri hapa. Wewe ni shahidi. Tulikuja hapa hii horo tukalipa kwa muda kadhaa wa kadhaa, ili ambapo kabla watu hawajakuja waendelee. Lakini hujawahi kusikia mimi nimesema wewe halo, hiyo zaka mmetoa hapo nitumieni. Umesikia? Guys, ni vile watu tu wananitukana tu kwa mtandao tu kwa sababu hawajui kitu kinaendelea na wala sitaki kujitetea. Zaka hii inapoenda iende hii, tuseme kwamba mnahubiri hapa na hapa kuna ingine na hapa kuna ingine, zitakuja zaka kama tano za wale na wale na wale, zikiingia kwa kikapu moja zinakuwa pesa nyingi. Sasa hizi pesa nyingi tunaweza kusema huyu mtu huyu awe mtu ambaye full time ni mjumbe. Full time ni mjumbe. Huyu mtu akiwa full time mjumbe, si alioa? Ataenda na Biblia wakakule na bibi. Ataenda na Biblia wakakule na bibi. Kwa hivyo huyu direct huyu anatakikana kula kwa kazi yenye anafanya, ambaye ni full minister, si ndio? Ni mtu ambaye anatumika full time, sawa? Kwa hivyo anatakikana kula kwa hiyo kazi. Kwa hivyo ile zaka inayokuja hapa inatakikana mwisho wa mwezi ukifika, kunaangaliwa kuna zaka ya pesa ngapi, kuna full minister wangapi, sawa eh? Alafu hao full minister wanaweza kila mtu ambaye anafanya kazi ya huyu minister full time anawekewa pesa kwa simu yake ama mahali anawekewa, sawa eh? Anaenda kukula hiyo hiyo, anaenda kukula na watoto yake, na kama ana watoto analipia shule na anafanya mambo yake. Sasa nyinyi mtakaye kuwa waaminifu kwa kutoa zaka, ndio mtafanya hawa maminista ambao ni wa full time waweze kuwa bila shida yoyote. Tuko pamoja? Na hiyo itafanyika kwa sababu ya order. Order ikikosa, kuna wengine watanyanyazika ndani na kuna wengine watafaidika ndani kwa kukosa order. Kuna watu kadhaa watafaidika ndani na kuna watu watanyanyasika wapi? Ndani. Unaonaje hiyo? Si ni mzuri? Jawabu yako ndugu yangu nimeipanua kidogo. Sijui kama imeridhika. Nakuja kwako.
Unajua Mwalimu Ndacha, saa zingine ukiongea maneno yako at least niko na hekima na sijui Roho wa Mungu anakutumia, niseme hivyo.
Mungu atukuzwe.
Jambo lingine ni kwamba ile mikakati iko katika wana matengenezo, saa zingine mimi sielewi
Pasua barika ndugu yangu.
kwa sababu kwa mfano tunahubiriwa na hapa tunahubiriwa ya kwamba ni wakati wa matengenezo na wakati umeenda sana, wakati umeisha. Sasa hapa hivi katika nyinyi ambao ni viongozi wetu, muna mikakati ya kudumu milele, au tunaweza sema ni mikakati mikubwa. Wakati sisi au mimi kivyangu najiandaa vile nitaweza kufanya ili at least hata country living niweze kuenda. So pale hivyo mimi nakuwa nachanganyikiwa, nijipange hii mambo ya country living ama mimi nikae tu niendelee kuhubiri hapa nje na nini na maisha yangu yaendelee kama kawaida.
Unajua kuna watu walihubiri watu wakachimbe mashimo ati dunia inaisha. Ndugu zangu, acha niwaambie na munisikilize vizuri. Kweli maandiko yanasema Yesu anarudi. Yeah? Maandiko yanasema wacha akikuja, wacha apate bado unaendelea na mikakati, hata kama ni huyu mtoto peleka shule asome na anaguo na vitu vyake. Usiweze kusema ati hapana, unajua 2022 2031 ni sawa. Hata kama atakuja kujitayarisha na mambo yako si dhambi. Hakuna mtu atakuja ati asemekane hataenda mbinguni kwa sababu hajajipanga na mambo yake. Wewe unayefanya mambo ya country living, ambao unataka uende country living, hakikisha mpango wako wa kwenda country living hauwezi kuhatarisha Maisha yako. Usiende country living tena ukalie. Unasema tulihubiriwa. Itakuwaje tofauti na Shakahola? Watu wanaohubiriwa country living lazima kwanza akili zao zifanye kazi. Tuko pamoja ndugu zangu? Huwezi kuniambia saa hii wewe utoke hapa na hawa watoto ati unaenda country living ambaye huko hujui unaenda kukula nini, unaenda kunywa nini, unaenda kukaaje huko, ujalima una nini. Country living si mbaya, lakini inatakikana ipangwe na mpango unaofaa. Tuko pamoja? Na mapema. Kwa mfano hapa nilisikia wakati mwingine, sijui kama mliachana ama inaendelea bado, kusema tuweke hapa kikapu, tuwekage pesa hapa, maana tujipange kwa country living. Sasa mkiwa hapa bado, wewe uko na kwako unaenda nyumbani, na wewe uko na kwako unaenda nyumbani, na pale mnajipanga na country living yenu. Sasa mkishamaliza ile country living muone ya kwamba kwa kweli tukienda saa hii hatuendi kuhangaika. Sasa mnaweza toka hata muende. Na mkienda hata mpate imebaki miaka 3 Yesu akuje, atawapata hapo. Hakuna mahali aliko yasema muende mwavue shinda hata mnaenda kwa country living. Tuko pamoja ndugu zangu? Wacha hiyo country living ipangwe kwa mpango unaopangika. Alafu na maombi. Alafu sisi kwanza, mimi huwa naepuka sana hapo kwa kusema kiongozi hapo. Huwa naepuka sana. Lakini inafika mahali najikuta nimeongea. Msinyamaze. Msinyamaze. Kama hapa kuna wazee na kuna wazee wa mahali pengine, wacha uchukiwe kwa kusema ukweli. Hao si sahi kuna mahali mnatumaga zaka, si ndio? Hapo mnatuma zaka, msitume tu zaka kama bumbumbu. Muende hapo mnaotuma zaka, mjue zaka hiyo mnayetuma huwa inaenda kwa nani. Tuko pamoja eh? Na ni ya shilingi ngapi inafika hapo, inagawiwa watu wangapi, na inabaki ya ngapi, na mpango wa hiyo zaka ambao unabaki ni gani? Tunaelewana ndugu zangu? Eh? Hey, hivyo tu, hiyo si dhambi. Hiyo si dhambi. Unaona eh? Fuata mahali inaenda wapi hapa, si ndio eh? Inaanguka kwa nani? Hawa, sawa eh? Halafu inawekwa na nani? Hawa. Watu wangapi ambao wanashughulika nayo? Hawa. Sawa eh? Ni ngapi inaingiaga? Ni hii. Kwa mwezi inatoka ngapi? Ni hii. Utaratibu hii inabaki ni gani? Ili mambo mengine ambayo inaweza kuwa mazito. Kwa mfano, kuna vitu ambavyo vinakuja mbele na pengine hapa hamna pesa, si ndio? Inaweza kutoka ile ambayo iko wapi hapo, maana kuna zaka na sadaka ambazo zinatoka. Tuko pamoja ndugu zangu? Kwa hivyo si dhambi kufuatilia mahali unapeleka zaka yako, si dhambi. Kwa hivyo kama kanisa ya Githurai, fuatilieni mjue zaka inaingia kwa huyu, ndio. Inatumika hivi, ndio. Inabaki hivi, mikakati yote, maana kutaongezeka watu tutaanza kuhubiri. Si sasa hivi lazima unaanza kuhubiri pale, sikitalipuka. Watu watakuja makundi hapa. Watakapokuja makundi sasa, alafu sasa zaka inaanguka kwa mtu mmoja milioni kama 5, unafikiri utamuona? Kuna mtu huyo mtu alipewa zaka kwanza. Huyo sasa alipewa zaka apeleke kwa bank. Angalia kaona milioni 2. Hui. Aka ndio naona ni shida pesa ya kundi kuingia kwa mkono ya mtu. Hiyo ni baya sana. Wacha vitu vyenu viwe na mahali ambavyo ni safe, na sitakuwa za mtu, isikuwe yangu, isikuwe yangu na isikuwe yako. Wacha iwe yetu. Alafu ikifika ni ya kwamba ndio imefika mwisho wa mwezi, ndio tuko na watendakazi wangapi? Watano. Hawa watendakazi watano wanatakikana kila mtu 20,000 20 zitoke. Watano ni 100,000, si ndio? Lakini kwenye akaunti tuko na 500,000 kwa akaunti. Lakini tunaenda kuibiwa ngapi?
100,000. Alafu wale tumetuma ni huyu na huyu, si ndio? Na wakienda watoe 300,000. Unaona sasa? Sasa inatakikana kitu ambayo iko na order, ndio tunajua kwamba hawa lazima kuwe na minute na kuwe na ushahidi ya kwamba nyinyi mmeenda mkatoa 100,000 na akaunti yetu iko na 400,000 na ndio hizi. Hakuna siku mtaumizana, hakuna siku kutakosa nini? Unaona, si unaona sasa hii na hapa niko na video ya huko Mombasa, huko kanisa la SDA huko. Wanaenda wananunua plot. Wakinunua plot, hii plot hapa inauzwa milioni 2. Wanasema ni milioni 5. Wanaenda wananunua milioni 2, alafu milioni 3 wanaweka kwa mfuko, wanaenda wanagawana na hapo nyuma. Hatuwezi kujua hiyo usia. Unajua kuna kitu ambayo inakuwa kwa askari ama polisi. Askari, polisi. Sema mimi niliokoka, nilikuwa mwizi zamani, lakini niliokoka. Hiyo ya kuokoka ni yako na Mungu wako. Lakini umesema nilikuwa mwizi, hiyo ndio najua. Hiyo ndio najua. Lakini ya kusema nimeokoka, nimeacha wizi, ni yako na Mungu. Mungu ndiye anajua kama uliacha wizi. Lakini vile wewe umesema mimi, kwa hivyo hatuwezi kumwamini mtu. Hata mimi msiniamini. Kando na kuhubiri, mimi ni mtu wa kawaida tu. Ninaweza kuweka pesa yenu kwa mfuko, alafu nikapatana na jambo pale ninahitaji pesa, alafu nikatumii. Sasa nitakuwa na deni yenu. Tuanze kuitishana tu, wewe sasa ulichukua pesa yetu, rudisha. Ni hivyo tutaanza. Mtanipata. Hata kutoka hapo mtakuwa mnaona habari inapita vyu. Siwezi kuja hapa kwa sababu niko na deni. Lakini kwa kuondoa hiyo, wacha pesa zenu zisikuje kwa mkono wangu. Wacha siende mahali ambapo panaitishana na nyinyi, sio mimi. Sawa? Kama mnataka kwenda country living, wacha hiyo country living mpange nyote pamoja. Sema ndio tunataka kwenda country living, ndio. Tunaenda wapi? Mahali fulani. Ndio tunapanga nini? Bla bla. Pangeni, kipangika ede. Ede. Ni hivyo brother. Hakuna lingine. Kama Yesu atatupata tukipanga, sawa? Atatupata kama tunapanga. Kama atapata tulishapanga na tukamaliza na tukakaa ikakuwa miaka 3. Ni sawa? Ni sawa. Lakini hatuwezi weka muda. Ati Yesu anakuja 2021, Yesu anakuja 2027, Yesu anakuja 2031. Kwanza hiyo muda mwache kuweka. Nyinyi kile ambacho nafaa kujua ni Yesu anakuja. Apangeni sasa, jitayarisheni, Yesu anakuja. Lakini kuweka muda hiyo wacheni.
Kwa mfano,
Naam.
majaribu imekuja nikiwa hapa mjini, nimeshindwa kwenda country living.
Ndio.
Itakuwaje kwa upande wangu? Itakuwa kuna dhambi pale, nimekwamia mjini?
Unajua kwa mfano majaribu itakuja. Lakini muda ya kuja majaribu hata saa hii iko. Usingojee siku ya kukuja majaribu. Majaribu tayari iko saa hii. Hawa watoto hawa wenye tunawalelea hapa mjini ni tofauti sana na wanaolelewa mjini. Kwa hiyo usingojee majaribu ati na hapo inakuja, tayari yako. Lakini tunasema sasa, kwa mfano wewe una uwezo, kwa mfano mimi hata mkipanga ati mnaenda country living, msipange na mimi, mimi sitaenda huko. Huko kwenye mnasema mtaenda, mimi sitaenda. Wacha niwaambie mapema na mapema. Kama nitatoa mimi nitatoa. Kama mnaenda mtaenda. Lakini mimi country living yangu mimi najua kwenye nitaenda. Mimi yangu najua nitaenda na ninaendelea kujipanga kwenye mimi nitaenda. Lakini kwa sababu hapa kuna mtu ambaye pengine hana uwezo huo wa kujipanga kwenda, lakini mnataka kujipanga kwa ujumla, si ndio? Lazima muweke utaratibu.